Kwa ushindi wa alama 3, lakini kubwa zaidi ni mmepata ushindi mnono wa goli 3-1. Pengine kutoka mmeyapokeaje matokeo kwanza kwa jumla, lakini pia kwenye mechi mbili mmefunga goli 8 timu moja.
Yes, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Safari yetu ya Morogoro imekwenda vizuri. Tumepata pointi 3, magoli 3 na clean sheet kwa Djigui Diarra. Haya ni matukio mazuri, ni fomu nzuri ya timu kuelekea mchezo wa kimataifa, mchezo ambao tutakwenda kucheza na Belouizdad. Katikati hapa siku ya Jumanne tutakuwa na mechi ya kombe la Azam Sports Federation, tutacheza dhidi ya Polisi Tanzania. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad. Sisi tumetamani kucheza mechi katikati ya wiki ili kuendelea kutengeneza fitness ya wachezaji, kwa maana match fitness, kupata momentum nzuri ya kiuchezaji kuelekea mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo kwa leo namshukuru Mwenyezi Mungu na niwaambie ndugu zangu KMC, nimeona chukuchuku wanapita pita hapa, kifo huwa hakikimbiliki. Walichokifanya ni kuruka ruka tu. Wametoka Dar es Salaam wamekimbilia huku, Israeli kawafuata huku huku, tumepita nao. Kwa hiyo watachagua wenyewe kama wanazika hapa au tunasafirisha nao kuzikia Dar es Salaam. Nipongeze sana mashabiki, niwapongeze mashabiki wa Yanga, wamejitokeza kwa wingi leo na hakika Morogoro wameonyesha kwa vitendo namna gani walikuwa wamemiss timu yao kucheza katika mkoa huu.
Mmekuwa mkimuonea sana KMC. Ni nini hasa siri ya mafanikio yenu?
Hatujamuonea KMC peke yake. Kama unazungumzia magoli 5 zimepigwa timu 3 kwenye ligi msimu huu. Kama ni kuonea, tumeonea watu watatu kwenye ligi. Lakini KMC ni timu nzuri. Hata leo wamekuja, walijaribu kuja na aina fulani hivi ya uchezaji ambao nafikiri picha ilikuwa rafiki sana. Kipindi cha kwanza tungeweza kufunga goli karibia 5 6 first half peke yake. Lakini kipindi cha pili badilika kidogo na kujaribu kupunguza tempo ya mchezo, kucheza kwenye tempo ya chini na imewasaidia kupunguza idadi pia ya magoli. Ni timu nzuri, lakini uzuri wake utauona ikicheza na timu nyingine ndogo. KMC mnakumbuka walienda pale Azam Complex wakakutana na timu nyingine za kawaida wakaweza kupata sare. Kwa hiyo KMC sio timu mbovu kwa sababu imefungwa na Yanga. Ni timu nzuri, ila Yanga kiwango chake ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo wakishuka timu nyingine huku unaweza kuja kuona KMC wakifanya vizuri katika michezo inayofuatia.
Alitumuona Mudathir Yahya leo ameweza kufikisha idadi ya magoli 7 katika ligi kuu ya 7 leo hii.
Saba tayari.
Hii inakuwa ina maana gani kwenu? Tunaona wafungaji wanaendelea kukimbizana.
Hii ni jambo zuri sana kwetu. Jambo zuri sana kwa sababu kama una kiungo mchezeshaji ambaye anacheza kwenye nafasi ya namba 8 anakuwa na goli 7, una kiungo kama namba 10 anakuwa na goli 10, una Pacome goli ngapi? La 7 la 8?
La 6, Pacome 6.
La 6. Pacome naye anatokea pembeni na magoli, Max na magoli 5 plus. Kwa hiyo unaona kwenye idara yetu ya midfield tunafunga magoli mengi zaidi. Na ndio timu inavyohitajika hivyo. Timu haitakiwi kama hapo mshie pressure peke yake Mzize, hapana. Young Africans inatakiwa ipate pointi 3. Haijalishi naye anatafuta pointi 3. Akifunga muda tunasema alhamdulillah, funga Pacome, akifunga Max tunasema hewala. Kwa hiyo kwa muda tunampongeza na ni namba nzuri kuelekea kwenye mechi za kimataifa. Yaani sisi performance ya leo yatusukuma kwenye mechi za kimataifa. Tunaona kabisa kwamba tayari momentum ya timu imerudi na tunaelekea vizuri kwenye kutafuta matokeo.
Lita
Kamwe hapo umezungumzia leo kwa maana kuisaidia timu. Shida nini katika idara ya ushambuliaji? Maana ameonekana kuwa butu. Mfano Clement Mzize katika mechi ya leo nafasi zaidi ya 4 ameshindwa kuconvert kuwa magoli.
Inatokea kwenye football, sio kwa sababu ni mchezaji butu. Inatokea kwenye football, unaamka unatengeneza nafasi unashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kwa leo yeye amekosa nafasi zaidi ya 3 ambazo angeweza kuzitumia, lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya. Leo haikuwa siku yake nzuri kazini, lakini ameingia gede, mmeona amekwenda kuset goli moja ambalo amefunga Pacome Zouzoua. Kwa hiyo inatupa nguvu. Njoo ndugu yangu uende mjini, njoo njoo.
Unaswalisha isha?
Njoo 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 njoo.
Eh?
Njoo. Njoo Walidi chukuchuku.
Kuna bahati nzuri na mimi
Kwa hiyo ni jambo zuri hilo.
Alabasi nawe.
Wewe unafikiri nikiondoka sasa unapunguza mic hapa? Kaa hapa kidogo uonekane Walidi chukuchuku.
Vipi mwanangu? Hongera kwanza, hongera sana mwanangu, hongera.
Nani mwanao? Asante sana bwana. Kwema?
Fresh.
Umeenjoy boli?
Mbona kama chukuchuku anafurahi?
Umeenjoy?
Yaani umemfunga hapa.
Nimefly vipi tena?
Eti chukuchuku umefurahi, umefungwa umefurahi.
Mtu anafungwa na fly?
Huyu chukuchuku furaha yake leo ipo kwamba amezoea 5, leo kachukua 3. Kwa hiyo ni jambo la wao kujipongeza kama KMC. Ndio furaha yake inapotokea. Lete swali langu la mwisho afu niwaachie chukuchuku hapo.
Ali, ulikuwa unapongezana na Awesu Awesu na ukasema kwamba huyu ni balaa, pengine umesemaje performance yake?
Awesu nimemfuata na nimemwambia hongera kwa mechi nzuri. Yaani kwenye kundi la samaki wadogo, samaki mkubwa akijionyesha anaonekana. Yaani Awesu kimsingi quality yake anatakiwa sasa atoke KMC aende timu kubwa zaidi.
Timu kubwa gani?
Kama ipi?
Timu kubwa zaidi.
Kama ipi?
Timu kubwa zaidi.
Ipi?
Narudia tena, nimemfuata Awesu Awesu, nimekwenda kumpongeza kwa mechi nzuri, amecheza vizuri na nimemwambia Awesu Awesu sasa hivi Daraja lako wewe na KMC ni mbingu na ardhi.
Alikuwa wapi?
Yaani Awesu alipo na KMC ilipo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo timu kubwa sasa tutamtazama Awesu Awesu, na panapo majaliwa kama nitakuwa nafasi ya kutana na Engineer Hersi Said na akanisikiliza ombi langu, basi katika machaguo ambayo nitamwambia aongeze ni Rastafari Awesu Awesu. Hiyo jambo huwezi kulipinga kaka. Wewe huwezi kuishi manispaa alafu kamiliki mchezaji mzuri kama yule. Lazima aje kwenye timu ambayo inakusanya mashabiki milioni 35. Unajua maana milioni 35? Yaani nyie KMC pia mpo mnachangia idadi kubwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tumempongeza Awesu, na mimi binafsi personal kama mwalimu wa mpira ambaye nafahamu mpira, nitakwenda moja kwa moja kumwambia engineer kama kuna nafasi ya kiungo kuongeza dirisha kubwa, nenda akamtoa Awesu, dirisha lake daraja lake alipo na KMC ishajitofautisha, yani iko huku KMC iko hapa.
KMC wa
Ndio maana peke yake uwanjani anaonekana ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli, ambaye leo hii kama angevaa jezi ya Yanga nyote mngesema miongoni mwa man of the match kwenye mchezo, lakini amecheza timu ndogo, uwezo wake ni mkubwa, kaonekana peke yake. Makofi kidogo kwa Awesu Awesu, ndugu yangu.
Ah, makofi.
Mchezaji mzuri sana. Nakubali kwenda tena, mtakwenda labda TRA kutafuta mchezaji mwingine, mtamkuza, alafu timu kubwa zitakuja kuwachukua.
Nzengeli, Maxi.
Kwa hiyo usijisikie vibaya, ni hali ya kawaida hiyo.
Sawa.
Wenzako Brighton wanafanya hivyo hivyo.
Sawa.
Vijana hao wakishaonyesha uwezo, timu kubwa zinawapitia. Mimi binafsi ni favorite wangu na leo ameonyesha ubora wake, na nimesema ikitokea nafasi ya kushauri nitashauri. Bwana mwalimu, unamwonaje ile Rastafari? Unajua kuna mizengo na kuchomekea chomekea, nitachomekea, wakimpita tamchukua. Ni kijana mzuri.
Sawa, Ali, licha ya kwamba kushinda dhidi ya KMC 3-0 wamewapa kipimo tosha kwenda kwenye michezo yenu ya kimataifa. Tunajua mtakuwa mna mchezo wa FA dhidi ya Polisi Tanzania, lakini kwa upande wa KMC
KMC ni timu nzuri, ndio kuambia hapa. KMC mnaiona timu mbovu kwa sababu inakutanaga na Yanga nzuri. Lakini KMC ikienda kukutana na timu nyingine isipokuwa Yanga, mnaonaga shughuli inapokuwa. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo leo imekutana na timu nzuri zaidi ambayo ubora wake upo juu. Alafu nyinyi wenyewe hiyo waandishi wa habari, sometime kwetu wa kweli ili muitafute pepo. Line up ya Yanga ilivyopangwa nyinyi mlionaje? Kile kosi kilivyotolewa pap, nyinyi mlionaje? Si hapa mnasema zitakuwa ziwe 20 leo hapa au? Si mmeniambia pembeni hapa atakuwa wapige 20. Ah bwana, wanasema tupige 20 leo. Hawa kina Jeni. Ndio hivyo tu, bahati mbaya zimeishia tatu kaka.
Pale watu wanatamani kushangilia goli la Mwenda na leo alipata nafasi kadhaa.
Zikwepa kwepa kwa madai watengeneze viporo vije kuwa na faida, waambieni waandae pia na bajeti ya ndimu. Vitachacha. Yaani tutashinda kila mechi, wakirudi hapa watacheza mechi za kugombea mshindi wa tatu. Maana wa pili nako ishaona pagumu. Kwa nafasi ya mshindi wa tatu na Coast na KMC. Shindaneni na mtu wenu.
Sawa.
Umepokea maelekezo eh? Safi. Fu kaanza kuvaa miwani, kaanza kuwa na akili kidogo.
kama wewe mmeanza kufanana,
Nimeona
Alafu maneno yako ukitamkaga tu mbele yanatokea kama yale ya Mayele
Wewe nisemaje?
ya mkutano.
Una maswali kaka.
Ushaswalisha show.
Vua kofia, miwani ionekane.
Nishavua.
Heshimu miwani kaka.
Aha.
Haya, muulizeni sasa maswali kijana.
Tuko upande wako. Inaonekana KMC sasa hivi mnaendelea kuwa wanyonge kwa Yanga Sports Club. Kwa msimu huu mmepokea kipigo cha goli 8.